Afisa habari wa wananchi Young Africans live kutoka South Africa ameweka wazi hali ya mchezaji Chadrack Boka kwa sababu taarifa hapo jana ilitoka mara baada ya yeye kuumia kunako mchezo dhidi ya Augsburg. Ali Shabani Kamwe aliweka wazi kuna vipimo vya MRI ambavyo vinatakiwa kupimwa ili kujua au kuchunguzwa zaidi aina ya jeraha ambalo Chadrack Boka amelipata itakuwa kwa muda gani kwa upande wake. Lakini taarifa ni njema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans na wadau wa mpira kwamba jeraha ambalo alilipata Chadrack Boka sio jeraha ambalo litamfanya akae nje kwa muda mrefu, ni jeraha la kawaida, na leo ameungana na kikosi kuweza kufanya mazoezi, lakini akifanya mazoezi yake binafsi. Mambo mengi yameendelea kujitokeza huko Young Africans na Ali Shabani Kamwe ameweka wazi namna ambavyo kikosi kinaendelea kuimarika, kinachoendelea kuimarika upande huo wa South Africa. Mechi au maandalizi yameendelea kwa michezo mbalimbali ambayo wamesalia nayo miwili huko South Africa. Yanga leo walikuwa na mazoezi ambayo wameyafanya ya gym pia kuhakikisha kwamba wanaweka miili yao kuwa strong zaidi, hivyo wakijiandaa vyema kuelekea mchezo wa tarehe 24 kesho kutwa, lakini zaidi mchezo tarehe 23 kesho kutwa, lakini zaidi mchezo pia wa tarehe 28 dhidi ya Kaizer Chiefs. Mambo yako vizuri na watarejea Tanzania tarehe 30 kwa ajili ya maandalizi kuelekea siku ya wananchi. Lakini kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe ameweka wazi siku ya wananchi, timu ambayo watacheza nayo imekwisha kujulikana hivi sasa, na sio timu tu ili mradi ni timu, bali ni timu yenye ubora mkubwa kwa upande wake. Ndicho kitu ambacho ameweza kukizungumza Ali Shabani Kamwe kwa upande wake kama afisa habari wa wananchi Young Africans, wanaenda kucheza na timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwa upande wao. Utatujuza pia maoni yako kwa vingi ambavyo Ali Shabani Kamwe ameweza kuvizungumza, utatuambia kwa upande wake. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.